Acholile kachola. Hey.
We si mganga? Naomba unisaidie mwanangu arudi.
Ni kweli mama, ningependa kumsaidia, ila kile kijiji ni hatari sana, nguvu zangu si chochote. Hivyo basi ningependa nikusaidie. Tungeweza kumwomba Mwenyezi Mungu kwa pamoja tumsaidie mwanao. Nitaungana na wewe tuweze kumsaidia mwanao.
Asante.
Zingatia maneno niliyokuambia. Na mwanao ni mwema sana na ana matendo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Hivyo basi ondoa shaka.
Yeah. Acholile kachola.
Unataka kumaanisha nini?
Dula, unaweza kumzuia kabla kiza hakijatanda, maana kifuatacho kitamuua.
Oh, kama ni kuhusu hilo, ondoa shaka. Nitajitahidi kumweleza na ikiwezekana nimzuie kabisa.
Sawa Dula, lakini kumbuka kijiji chetu hakina huruma na damu ngeni.
Devi, kuhusu hilo sio na wasiwasi kabisa. Wewe niachie mimi.
Kazi njema.
Shanilu, hivi kakako yupo?
Nina muda mrefu sana sijaonana naye.
We, nikajua ni mimi tu, kumbe hata mdogo wake.
Ndio hivyo bwana.
Shanilu, inabidi nitafute kakako, huenda kuna changamoto yoyote imemkuta.
We, mtu mzima yule anajielewa.
Changamoto haina mtu mzima au la.
Hata nikisema nianze kumtafuta, nitaanzia wapi?
Kwa nini?
Nakumbuka siku moja.
Shanilu mdogo wangu, mimi nimekuita hapa na jambo moja nataka nikwambie, lakini nakuomba hebu nisikize kwa makini sana na uzingatie kile ambacho nachokwambia. Si umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Mimi kesho na mpango kuondoka usafiri mara moja. Sitokaa sana, ndani ya siku 2 au siku 3 nitakuwa nisharudi.
Kweli kaka, unatocha kwa hali hii kweli?
Shani, ndio maana nimekuita hapa kichochoroni hili nikwambie. Mimi sio kama napenda kuacha kwenye hali kama hiyo, lakini unafahamu fika yule jamaa naishi naye anaumwa, tena anaumwa sana, na ukizingatia yule si ndugu yangu, ni rafiki tu ambaye niliamua kuishi naye. Sasa akija kunifia pale, wewe unadhani itakuwa shida kwangu? Ndio maana nimeamua kesho mimi nampeleka, na isitoshe sitokaa siku 2 mimi narudi.
Hivi kwao ni wapi?
Kiukweli kwao kabisa mimi sipajui, ila mara mwisho tunaongea naye aliniambia kwamba njia anaikumbuka, hivyo anaweza kunielekeza. Sawa, lakini nakuomba kitu kimoja. Hili jambo liwe siri yangu mimi na wewe. Usije kumwambia mama hata siku moja, sawa?
Sawa. Vipi kuhusu happy birthday yangu? Unajua kabisa ni tarehe 5. Utawahi kweli?
Shani, tarehe 5 mimi nitakuwa nisharudi. Nimekwambia siku hizi 2. Ila hakikisha hii ni siri yetu mimi na wewe. Usije kumwambia mama. Si umenielewa?
Sawa.
Sawa. Baadaye tuwasiliane.
Sawa. Tangu siku hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya mwisho kuonana naye. Takribani miezi 9 hivi mpaka sasa.
Mama yako analijua hilo?
Mama afahamu chochote, maana aliniambia iwe siri yangu kati yangu mimi na yeye.
Umemkasirikia kwa sababu hakutokea kwenye siku yako ya kuzaliwa?
Hivi kweli umeshindwa kumzuia kabisa rafiki yako wakati unajua fika anakoenda ni sehemu ya hatari?
Labda nikukumbushe kitu. Ninachoamini mimi, kila mcheza mpira ni lazima ajue sheria na kanuni za uwanjani anakocheza mpira. Kwa hiyo hata yeye anapaswa kuzijua sheria na kanuni, kwa sababu kaingia kucheza huo mchezo. Kwa hiyo hilo halina shida. Okay, sawa.
Hata kama, lakini sio kiivo.
Labda kingine nikukumbushe tu kwamba yule mimi sio ndugu yangu. Hata hivyo nilifanya tu kama ungwana. Kwa don't care kama atakufa, atafanya chochote, mimi sielewi. Kwa hiyo basi kunilaumu.
Haya sawa. Lakini vipi kuhusu ule mpango wetu?
Mpango gani tena sweetie?
Wa kunioa.
Sijali. Kuhusu marriage kila kitu kinaenda sawa. Na kuna mipango ambayo naipanga inakwenda straight, yani imenyooka. Kwa hiyo Suni tu mimi na wewe tutakuwa wapenzi ama tutakuwa mke na mume. Kuna lingine? Okay, poa.
Ah, za saizi dadangu.
Nzuri za kwako.
Salama tu, kwema?
Kwema.
Samani, hivi nilikuwa naulizia njia kuelekea msituni. Hivi ni hii ama hii?
Ni hii hapa.
Hii hapa.
Ndio.
Ah, sawa. Asante sana.
Lakini kwema utokako?
Ah, kusema kweli nitokapo sio kwema sana.
Lama. Naam kaka. Ni muda mrefu sana sijasikia sauti yako. Vipi? Kwema utokapo huku?
Sikiliza wewe. Sijafika hapa kusikiliza ngonjera zako. Nisikilize vizuri Lama. Achana na kufuatilia familia yetu. Sijui umenielewa?
Sikuelewa unamaanisha nini?
Uelewe nini namaanisha? Sikiliza, uliondoka katika kijiji hiki muda mrefu sana. Na wewe ulikuwa ni mlezi wa zamani katika kijiji hiki. Sasa sikiliza, saizi mlezi ni mdogo wangu mimi. Achana na kufuatilia familia yetu.
Naona sasa unatumia nguvu nyingi sana kwenye kuongea kuliko vitendo. Na unajisahau kwamba mimi ni nani. Sasa basi, leo nitakuonyesha kwamba mimi ni nani.
Kwa nini?
Nimeelekezwa ndani ya msitu kuna mzee mmoja namtafuta, anaitwa Babu. Na huyo mzee nimeambiwa ndio mzee ambaye pekee anaweza kunisaidia mambo yangu.
Lakini katika msitu ni hatari sana kwa afya yako.
Hatari?
Ndio.
Ni sawa. Kwa sababu mimi mwanaume na siku zote wanaume tumeumbiwa mateso. Na huyo mtu ambaye namtafuta ni muhimu sana kumpata. Maana ndo faraja yangu ya pekee sana. Kwa hiyo ngoma nagwa, mimi nitaicheza hiyo segere.
Bila shaka.
Ah, sawa.
Safari njema.
Asante sana.
Sikiliza wewe. Utanionyesha mimi? Yaani utanionyesha kupitia kifimbo chako hicho ulichokivesha shanga kama watoto wa kike ambao wanadhalilika tu katika kijiji hiki? Sikiliza wewe, ngoja mimi nikuoneshe kazi ndio utanijua kwamba mimi ni Kalukwembe au Kalukumbu. Sikiliza nyang'au wewe, ngoja nikuoneshe kazi.
Kasongo, mbona unadondosha kojo kuliko kunipiga kombola? Endelea kutamba King.
Acholie kacholwa, hey. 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 Acholie kacholwa.